Kwanza wa ligi kuu kwa upande wa Simba na Tabora mabao matatu. Mashaka Florentino Mashaka, Awesu na Che Malone Fondoh. Unazungumzaje performance ya timu yako?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ilikuwa mechi ya ufunguzi wa ligi, leo tumeanza ligi ya NBC. Tumeanza kupata pointi 3, ni magoli matatu, ni jambo jema. Siku zote Waswahili wanasema safari njema inaonekana asubuhi. Kutoka katika uwanja wa nyumbani na pointi 3 goli 3 kwetu kama Simba imetupa faraja na inatupa mwanga kuona namna ambavyo mwaka huu tumejiandaa kuweza kurudisha ufalme wa Simba. Kimsingi timu imecheza vizuri. Tunawapongeza sana wachezaji wetu, technical bench, lakini kwa dhati tunawapongeza mashabiki wa Simba waliotokeza katika uwanja wa KMC kuja kuisupport timu. Jambo lilikuwa jema, jambo lilikuwa zuri.
Awesu ameingia kambani, mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu akiwa na Simba ameingia kambani. Usajili wake ulikuwa ni vuta nikuvute mpaka dakika za jioni anakuwa rasmi Msimbazi. Kiwango chake kimekuridhisha kwa namna gani?
Kuwepo kwa Simba tu peke yake kimeniridhisha, kwa sababu usajili wa Simba wamesajili wachezaji ambao wenye quality. Viongozi wameona kwamba tunasajili wachezaji ambao watakuja kuisaidia nini? Kuisaidia Simba. Kwa hiyo unapozungumzia uwezo wa Wesu, management ya Simba waliona muda mrefu na ndio maana akawa kikosini. Ni mchezaji mzuri, naamini kwamba atatusaidia inshallah kwa Mwenyezi Mungu malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Steka la watu wanasema kama mmepigwa vile. Hamuelewi.
Labda unasema wewe Simba tumetoka na pointi 3 na goli 3.
Watu
Kila mchezaji wa Simba nia yake si kuja kufunga.
steka la wa.
Nia yake ni kuisaidia timu ipate nini? Ipate matokeo. Wachezaji wote waliopewa leo nafasi kwa umoja wao wameshirikiana ili kuhakikisha timu inapata nini? Inapata pointi 3. Kama wewe mwandishi ulikuja kwa dhamira na nia kumtizama mchezaji mmoja, imekula kwako. Simba tumetoka na pointi 3 na magoli.
Wanasema baada ya kumsifia kufunga, sasa mnamsifia na mikimbio mizuri.
Wanasema au unasema?
Steka la wa. Steka la wa.
Wanasema au unasema?
Wamuelewi?
Wanasema au unasema?
Wanasema wamuelewi.
Mimi kwa sababu naongea na wewe, sema wewe umesema ili nikujibu.
Bado anaruka KISUGU anasema bado anaruka, yaani inasemeka tunamuona anaruka lakini
Afungi.
Mpira ni fani, mpira ni taaluma. Ni waandishi wa habari kujua mchezaji katika mikimbio yake si kazi yenu.
sasa yeye
Kazi yenu kuja kumhoji KISUGU na kuwasikiliza watazamaji wenu kile ambacho wafanyaje, wanachozungumza. Kazi ya mwalimu ndo atajua namna gani mchezaji anaruka, mchezaji fanyeje, haruki. Kimsingi waandishi msitake kuwatoa katika reli mashabiki wa Simba. Wameona wachezaji wao, wamefurahi, wamewapongeza na wataendelea kuwapa nini? Kuwapa support.
Au vipi?
Mchezaji mzuri na ndio maana akawepo katika kikosi cha Simba.
Na watu wanasema kama
Watu mashabiki wa Simba wamepiga makofi uwepo wake katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo waandishi msije kutuletea maneno ya nini? Maana kuna watu na kuna binadamu, kuna tofauti kubwa. Siku zote jambo akisema mtu usilibebe, akisema binadamu ndio libebe. Kama wamesema watu, sifa ya mtu ni mtu ambaye hana busara, hana nini? Hana hekima. Isipokuwa sifa ya binadamu ana hekima na nini? Kwa hiyo stori za watu msiniletee. Siku zote najua watu ni watu ambao hawana nini? Busara wala nini?
lakini
sasa watu kule wanaona usajili wa kule umelipa. Watu kule watu wanafunga funga kule, huku mbona kimya?
Nenda kaangalie ratiba ya ligi, nani yuko juu, ndio utajua usajili nani umelipa nani hukulipa.
Hajacheza.
Nasema hivi, ukitaka kujua sasa kama hajacheza unamzungumzaje mtu hajafanyaje? Hajacheza.
Kule chama.
Nenda kaangalie. Unajua, ngoja niwaambie waandishi wa habari. Mkija na matakwa yenu katika Simba mtanoa Simba hii. Kama mnakuja kuangalia Simba ipoteze pointi mtafeli. Kama mnakuja kuangalia wachezaji wanaorukaruka mtafeli. Wana Simba wanakuja kuiona timu yao inapata nini? Pata point 3. Wana Simba mmefurahi mjafurahi? Ubaya. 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 Pointi 3.
Muhimu. Watu wanasema mnapoteza slogan yenu. Slogan yenu ni Simba nguvu moja. Lakini sasa hivi imekuwa ubaya ubwela, ni kama mnaitoa, mnatoka kwenye slogan yenu.
Sijibu majibu ya watu. Nataka kujibu majibu ya wanadamu.
Mimi hapa nauliza.
Sijibu majibu.
Mimi hapa mwandishi wa habari nauliza, Simba slogan yenu ni nguvu moja. Lakini safari hii mmekuwa mkiitumia ubaya ubwela. Ni kama mnaenda kuidhoofisha ile Simba nguvu moja.
Ni maneno ambayo mwandishi, mimi naamini kwamba kukaa chini kutafakari na kufanya assessment juu ya mambo. Slogan hii tunaitumia kwa ajili ya mechi. Slogan ni nguvu moja kwa ajili ya maisha yetu. Kuna slogan ya maisha na slogan ya nini? Ya mechi. Slogan tunaitumia Simba ubaya ubwela ni slogan ambayo mimi naamini kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ligi. Na ndio maana ukitaka kuangalia hizi stories za hizi timu hapo nyuma, wakati huo bado Simba ilikuwa inaitwa the Big Nation. Simba ilikuwa inaitwa the Big Nation. Maana yake ni nini? Taifa kubwa. Kwa hiyo haya mambo yanayokwenda kwenye football yapo.
Kwa hiyo slogan ya Simba ubaya ubwela ni slogan ya muda kuelekea kwenye nini? Kuelekea kwenye hiyo mechi. Lakini slogan ya nguvu moja ni slogan ya maisha yetu.
Ndio. Sawa. Umeona timu yako, lakini pia pasi na shaka jana uliona watani. Unazungumziaje ushindani?
Sikuwa na muda jana, nilikuwa kwa mama Kizimkazi. Nafikiri kama uliangalia kwenye mitandao uliona. Sikuwa na muda kumwangalia mtu mwingine yoyote. Na litakuwa jambo jema kuizungumzia Simba na pointi tatu, sitozungumzia watu wamecheza na watu ambao hawana nchi ya kukaa.
Wale wasio Burundi wale.
Nasema hivi, hawana nchi ya nini? Wazalamu wanasema dibela dizia, dibwela dizia.
Chama kule umemsikia?
Jana nilikuwa Kizimkazi.
Instagram hujaona hata magoli.
Bahati mbaya sikuwa na bando toka jana. Sikuwa na bando toka jana.
Kwa nini kuonyesha goli la Chama?
Kama utataka kunionyesha nionyeshe. Nionyeshe.
Goli la Prince Mpumelelo Dube.
Sikuliona, alikuweza kuwa goli zuri kama la Uwesu Uwesu. Yes. Wakati Uwesu Uwesu anafunga uliona? Hebu lisifie kwanza, chukua dakika mbili kama mwandishi wa habari umesomea. Lisifie goli la Uwesu Uwesu limekufunza nini kwa wachezaji wa leo?
Mombasa ya Baraka Mpenja.
Nimesema kama Baraka Mpenja, kwa nini mbona ulinioje kumtafuta Baraka kwenda kuzungumza?
Wote tunazungumziaje? Zungumza na mashabiki wa Simba.
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba. Siku zote naamini mashabiki wa Simba hawana mapenzi bali wana mahaba na timu yao. Na ukubwa wa klabu ya Simba, uwanja huu wa KMC hakuna tu namna. Lakini leo umeona namna ambavyo wana Simba walivyofurika katika uwanja wa KMC kuja kuisapoti timu yao. Na niwaambie tu mwaka huu, kwa sababu nimepata bahati ya kukaa na wachezaji wa Simba, walichonambia ili majukumu tutimize vizuri zaidi, waambie mashabiki wa Simba waje nini uwanjani. Nami nilimwambia captain wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala, unapozungumza kaa ukijua kama sisi ni mashabiki bora, ubora wetu ni kuja kuisupport nini timu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba, kazi yetu kubwa kutimiliza ni kuja kuisupport Simba pindi Simba inapofanyaje, inapokuwa uwanjani.
Shukrani.
Asante.
Kwanza mmerusha karata yenu ya kwanza dhidi ya Tabora, mmeshinda bao 3-0. Timu yako unaizungumziaje?
Naizungumzia vizuri, nimeiona kwa maono mazuri. Unajua kwanza tumetengeneza historia, goli 3, pointi 3, uwanja mpya na wachezaji wapya. Umeona? Kwa hiyo kitu kama hicho unaona ni kitu ambacho tunatengeneza historia. Ukizungumza goli ni 3, ukija pointi ni 3, uwanja mpya, wachezaji wapya. That's all. Tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo tukiendelea na mwenendo kama huu, kama kina Awesu Awesu walivyoonyesha kipaji kikubwa kama hiki, itatupa mwanga mzuri. Kwa hiyo inatupelekea kuonekana kwamba Simba sasa tutakuwa kwenye nafasi nzuri. Tunaenda kujiweka katika orodha ya kushindana sasa.
Hii ndio maana ya kumgombania Awesu Awesu, aishi mpaka aishi.
Hii haishi mpaka aishi. Wewe mwenyewe umeona quality ya Awesu Awesu, kwa sababu ni mchezaji ambaye unaona kabisa tumemtoa Chama tumemleta Awesu Awesu. Kwa hiyo unaona quality sasa, mtu tulikuwa tunamtafuta mwenye quality ya Clatous Chota Chama, tunamuona ni Awesu Awesu. Unajua kipende chako kitakupa faida. Tumeenda kumuona Awesu Awesu sasa hivi kaingia katika mfumo mzuri, katika sehemu nzuri. Anaonyesha, yani mtu anacheza mpira na relax, unaona pressing zake, unaona hata goli alofunga ni goli ambao unasema yes, kwamba Tanzania tuna wachezaji ambao wenye quality za hali ya juu. Kwa hiyo big up sana timu hii, tutafika mbali. Wanatuonyesha kitu, tunaona mwanga, tunaona kila kitu kwenye timu yetu ya Simba. Tukiendelea hivi hivi, Mungu atabless sana.
Mtani umemwona ndo mpinzani wako namba 1, na leo pia umeshuhudia kikosi chako. Unaizungumzaje vita ya ufungaji, vita ya ligi kuu?
Vita ligi kuu itakuwa kubwa, vita ni kubwa na vita ni ngumu, kwa sababu ukiona kama mtani ana kikosi chake kina quality, hajapunguza bali kaongeza, umeona? Kwa hiyo quality aliyomaliza nayo ndio quality aliyoanza nayo. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba timu yetu sisi tumeandaa wachezaji, lakini tunaenda kwenye quality ambayo fanyaje nzuri. Kwa hiyo tukijipa moyo sisi tutafika sehemu, tusijifananishe na mtu yoyote, bali tuangalie kwamba timu yetu iko wapi, ndio timu yetu itashinda. Na hata mashabiki wenzangu niwaambie tu kabisa kwamba tuwape moyo wachezaji wetu, tusiwazungumzie kwa maneno mabaya, tusiwazungumzie kwa vitu vya utofauti, bali twende tukawape moyo wachezaji wetu. Kwa hicho alichotuonyesha hatuna budi kuwashangilia. Ni wapya na uwanja wenyewe ndio kwanza ndio tunaanza kuchezea, tunaanza kuzoea. Kwa hiyo tumeonyesha kwamba tunaweza kutawala uwanja.
Shukrani.
Nashukuru sana.